Kinyanjui. Tuna jemedari mwingine katika kitovu kabisa kutakakokuwa kunahesabiwa kura za kitaifa na kutangazwa matokeo yote. Mwenzangu hapo Frederick Mwitiriri yupo katika ukumbi wa Bomas. Frederick, tumeona muda mchache uliopita Wafula Chebukati ametoa tangazo ambalo tayari limeanza kutikisa nchi katika baadhi ya maeneo.
Asante sana Salim, na kupata kwa njia ambayo ni mbashara kweli kweli kutoka hapa kwenye ukumbi huu wa Bomas, na ni kweli hapa ndipo kitovu cha kila kitu. Kesho jioni shughuli hapa zitakuwa nyingi kweli kutoka katika kila eneo, kila kaunti zote 47, matokeo yakitangazwa kule kwenye kaunti, yakitangazwa kwenye eneo maeneo bunge, yatakuwa yakijumuishwa kupelekwa kwenye kaunti, na kisha mwishowe hapa ndipo nyumbani na hapa ndipo kitoweo kitakuwa kikipikiwa. Lakini muda mfupi uliopita, kama vile ambavyo umesema Salim, ni kweli yule mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ametoa taarifa ambayo kidogo imeweka tumbo joto wa Kenya kutoka maeneo mawili. Hizi ni kaunti mbili, kaunti ya Mombasa na ile kaunti ya Kakamega, ambako amesema kwamba kumekuwa na mkanganyiko wa makaratasi ambayo ni ya kupigia kura, wakitueleza kwamba kunayo majina ambayo hayakuendanisha na yale na wale ambao wanawania kwenye kaunti zile. Vile vile wakisema kwamba kulikuwa na picha ambazo hazikuendanisha na yale majina ambayo yanastahili kupigiwa kura siku ya kesho. Kwa hivyo nasema kwamba uchaguzi katika maeneo haya mawili au kaunti hizi mbili umeahirishwa hadi wakati ambako kutatolewa notisi kupitia gazeti rasmi la serikali. Mtazamaji, vile vile masuala ambayo yamezungumziwa kwenye eneo hili, anasema kwamba hali hiyo imesababishwa na kutokana na hali ambako unakumbuka makaratasi yalipokuwa yakiondoka kutoka nchi ya Ugiriki yakija hapa nchini Kenya yalikuwa yanakuja kwenye vikasha. Vikasha hivi havikufunguliwa kamwe na vilipelekwa kwenye kaunti tofauti tofauti, kwenye maeneo bunge tofauti tofauti yalivyokuwa yalikuja hapa nchini Kenya. Kwa hivyo vikasha vile havikufunguliwa, na ndiposa walipoenda kufungua asubuhi ya leo wakapata kwamba kulikuwa na mkanganyiko. Mtazamaji, ukikumbuka awali leo hii tulikuwa na hiyo hali ya anti maripota wetu kule kwenye kaunti ya Kakamega wakatueleza kwamba kumekuwa na huo mkanganyiko. Vile vile kwenye kaunti ya Mombasa wamesema kwamba wataahirisha hadi wakati ambapo watakuwa wakitangaza. Lakini IEBC inasema kwamba Wakenya wasiwe na wasiwasi, uchaguzi utakuwa ikiendelea katika maeneo mengine yote humu nchini. Kwa hivyo Wakenya wajitokeze kwa njia kubwa siku ya kesho. Hapa jinsi ambavyo nakueleza ni kwamba hapa ndipo tutakuwa tukuletea taarifa ya moja kwa moja kutoka eneo hili la Bomas. Kwa hivyo mie Frederick Mwitiriri tukiwa na mwenzangu Mark Masai upande wa Kiingereza tutakuwa tukipiga kazi hapa, na vile vile tuko naye Leila Mohamed. Lakini kwa sasa nikujulisha kwamba kisha IEBC imesema kwamba kuna kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa hii leo na chama cha UDA kile ambacho kinaongozwa na naibu wa rais William Samoei Ruto, na vile vile walipeleka kwenye mahakama ya rufaa kesi ambayo ilikuwa inapinga kutumika kwa sajili ile tunaita madaftari. Kwa hivyo sajili hiyo IEBC imesema hapa kwamba haitakuwa ikitumia sajili hiyo. Kwa hivyo wako ange kuhakikisha kwamba lile agizo ambalo limetolewa na mahakama ya rufaa watakuwa wakilitekeleza kwa ukamilifu. Kwa hivyo siku ya kesho wamesema kwamba watatumia ile sajili ambayo tunaita ni ya dijitali, na vile vile ikiwa jina lako haliko pale kwenye sajili ya dijitali watakuwa wakikwenda kwenye ile ya daftari. Kwa hivyo mtazamaji, usikuwe na wasiwasi, usikuwe na uoga wowote. Ukienda kwenye kituo chako cha kupigia kura upate kwamba jina lako halipo kwenye dijitali, unaweza kwenda pale kwa moja, watatumia lile daftari. Na IEBC imekuwa ikisema kwamba itakuwa ikifanya hivi kutokea mwanzo. IEBC imesisitiza kwamba ikiwa jina lako halitapatikana kwenye ile sajili ya dijitali watatumia ile ambayo tunaita kwa kimombo manual register. Kwa hivyo mtazamaji, hayo ndiyo masuala ambayo yametufikia sasa hivi. Na vile vile IEBC muda mfupi ambao umekamilika, ni tumeona maafisa wa IEBC wakiongozwa na Wafula Chebukati mwenyekiti wakiondoka kwenye eneo hili na kwenda kuwasha mwanga ambao wanasema ni wa amani Kenya nzima. Sijui Salim kama una swali lolote, mie nitakujibu.
Asante sana Fred Mwitiriri kwa taarifa hiyo ya kina zaidi kutoka ukumbi wa Bomas, kitovu haswa cha uchaguzi huu. Baada ya vituo vyote vya kupiga kura vitakapokuwa vimefungwa, tutakuwa tukija huko na kuangalia mengi zaidi. Mpenzi mtazamaji, siko peke yangu studioni, niko na mwenzangu Nuru Abdulaziz.